Bwana, leo niko na ndugu yangu Hamis Actor, lakini pia kama unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram pale kwenye page ya Juma Lokole, mara nyingi amekuwa akimpost na akimmention kama meneja wake. Sasa lakini pamoja kwamba Hamisi ni meneja, lakini pia fahamu kwamba Hamis Actor ni mmoja kati ya wafanyabiashara wazuri sana hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ni mwigizaji, ana shughuli zake nyingi sana ambazo pia zinampatia riziki, na kikubwa kabisa ambacho leo kimenifanya nimtafute Hamisi leo ni baada ya kumuona ana new baby in town, yani ana drive ndinga mpya, ni hali ya new model, anakonda bana, mambo mazuri mjini bwana.
Niambie. Ah, kawaida ndugu yangu.
Kwanza nilivyoona umepost ile anakonda, nikajiuliza Hamisi anatoa wapi pesa huyu bwana?
Amna, tunajua vijana tunapambana. Tuna mbinu nyingi za kupambana, ndio maana unaambiwa katika siku zote katika maisha. Ndio yani tuseme kama maisha ni kama chakula. Leo utakula ubwabwa na wali, kesho utakula ugali samaki, ugali nini hivyo. Kwa hiyo katika maisha usikae na biashara moja.
Okay.
Kama mnavyoiona ile pale ya Mistoto, pia na biashara zangu zingine binafsi.
Okay.
Alafu mimi pia Mission Town ndugu yangu.
Ah, wewe ni Mission Town.
Ah, mtu anakuja bana, nataka si nyumba hivi na hivi. Uhakika upo nyumba ya kununua, kuuza ama kununua. Maana mimi najua sana nyumba za kununua. No, sisi naweza nikasema napata hela. Yeah.
Ah, kwa hiyo wewe kwa kifupi tukuite dalali.
Ah, mimi sio dalali, tofautisha vitu. Mimi Mission Town brother.
Nini?
Roja, mimi Mission Town brother.
Ah, okay. Sawa, swali kabisa kubwa ambalo pia tulikuwa tunapiga story na Carrymastory siku moja akaniambia hivi, hivi yule Hamisi anaendeshaje zile gari? Unajua Hamisi ni mfupi, alafu gari zile ziko juu na nini. Lakini pia Hamisi ufahamu kwamba hii gari sio gari yako ya kwanza, si ndio?
Ah, hii gari yangu ya tano kubadilisha.
Gari ya tano.
Hii gari ya tano. Nimeendesha Lactis nyeupe ile, nikatoka kwenye Lactis nyeupe nikahamia kwenye Lumi nyeusi, nikatoka kwenye Lumi nyeusi. Alafu sinunui mkononi kwa mtu. Mimi naagiza gari zangu zote.
Wacha.
Gari zangu zote mimi naagiza. Lumi nyeupe, nimetoka kwenye Lumi nyeupe Lumio ni 19 ile.
Yenyewe ununua shilingi ngapi ile? 119.
Nimetoka kwenye Lumio nyeupe nikaja kwenye hali ya matako ya nyani 2007, mwaka 2007 ile.
Bwana bwana. Hatari.
Ye Amistoto ile one, sinaijua ile nyeusi.
Naikumbuka.
Nimekaa nao kama miezi miwili ile. Ndio nikatoka hapo nikaja hapa kidogo. Sasa hapa ndio nimetulia kidogo.
Ah.
Nimepata kitu ambacho hata nikishuka watu wanajua kabisa, hey, kweli Hamis Actor anashuka kwenye gari.
Hii umenunua bei gani?
Hii milioni 58.
158. Na yenyewe uliagiza kama ulivyosema zile zingine.
Hii nimeagiza.
Umeagiza.
Yeah.
Ah, okay. Sawa. Na kwa mtu ambaye pia labda pengine anaweza kanajiuliza Hamisi kuna deal gani zingine ambazo pia zinamuingizia pesa mpaka ananunua magari ya kifahari kiasi hiki?
Mipango Roja. Mipango. Na Mistoto ile pale nina mipango yangu, umeelewa? Hapa na pale kwa mipango tu mjini. Alafu kuna kitu kimoja Roja mimi ambacho nakishangaga sana. Ambacho natakaga hichi kitu hata kwenye comment watu wanisaidie kunijibia pia. Why, yani kwa nini mtu pale anapohangaika na kujitafuta watu waonage, lakini mtu akianza kujipata tu yanaanza maneno. Umeelewa?
Kwa hiyo na wewe pia wanakutilia mashaka.
Maneno yetu anaambia wewe unauza unga, mimi nauza minga jamani. Anasafiri sana atakuwa anauza unga, mimi nauza unga.
Na mmoja watu wananiambia oh, Hamisi anasafiri sana. Hivi kule akiendaga labda Dubai, akiendaga China, akienda sijui wapi, hivi anaenda kufanya nini?
China naenda kuchukua viatu vya Mistoto. Dubai naenda kuspend na kula raha. Alafu Roja, fanya wote lakini uwe na watu. Sio, umenielewa Roja? Inawezekana mimi leo Hamisi naenda Dubai au nani au South Africa au tuseme wapi hivi na hivi. Naweza kweli kuna wakati naenda na hela yangu, lakini kuna wakati na marafiki zangu wenye uwezo. Hamisi wewe twende, mimi nitakukatia tiketi tukakae tukaenjoy. Unaelewa? Kwa hiyo mtu wa nje haelewi, ama watu wa karibu ndo wanaweza kaelewa kweli huyu Hamisi kaenda safari hii mtelezo. Si umeelewa? Kwani si yake ndugu yangu.
Lakini Hamisi ya kusema kwamba mjini lazima uwe na watu, lakini watu wengine sio wema Hamisi mjini hapa.
Mjini ishi na watu vizuri. Ukiishi na watu vizuri ndio utajua kuna watu wengine wema ama sio wema. Roja, ndio maana unaambiwa siku zote ulimi wa kubeba. Ulimi unaweza kukubeba na una uwezo, yani huu ulimi wako unaweza kukubeba na una uwezo kukudondosha. Nafikiri umenielewa. Ama watu ambao nasikiliza hapa nafikiri amenielewa.
Okay.
Si umenielewa?
Kwa hiyo kwenye hawa matajiri zetu ambao pia mara nyingi unakuwa nao mjini, kuna wanachangia chochote, labda wamechangia chochote kwenye hali ya gari yetu mpya?
Ya piga yangu. Ah, Roja, nikwambia mimi mpambanaji brother.
Kama wamejazia kama shilingi ngapi labda?
Hamna mtu ajazia hapa ndugu yangu.
Ah. Okay.
Mipango tu. Unajua mtu anaweza sikupi pesa, umeelewa, ya kuongezea kwenye kitu fulani, lakini akakupa mpango ambao unaweza kukusaidia kupata ukaongezea kile kitu kwenye lako, kwenye jambo lako. Si umeelewa? Yani akakupa dili. Fanya hivi utapata hela ukafanya hivi na hivi.
Okay. Sawa.
Swali ni gari ile umelinunua kwa njia gani? Kwa sasa hivi unaona kwamba mara nyingi watu wananunua magari kwenye njia ya installment, labda anaweza akatuma labda milioni 20, milioni 5, milioni ngapi mpaka maliza. Wewe umenunua yote, umetoa yote kabisa?
Mwanzo nilitoa milioni 27 kuagiza. Afu then nilivyokuja ndo nikauza ile gari yangu nyingine, nikaongezea kwenye hii ndo nikachukua gari yangu.
Hamisi siku ya kwanza anaenda kununua gari, alikuwa anajiuliza labda pengine wanasema, Hamisi ataendesha kweli gari na ule ufupi na nini? Kuna kitu gani kinakufanya unakuwa comfortable pale kwenye ile steering mpaka unaanza kuendesha gari?
Roja, mimi nakumbuka mwaka 2017 nilipata hela. Nilikuwa na hela kiufupi. Yaani hizi milioni 5, milioni 10 zilikuwa zinipigi chenga. Umeelewa? Nikanunua Kalina taxi. Hiyo watu wengi hawajui kwa sababu pia nilikuwa sifahamiki. Nikanunua Kalina taxi, nikampa dereva jamaa mmoja yeye anaendesha taxi.
Ah, kipindi hicho wewe ulikuwa uendeshi lakini ulikuwa unaogopa pia kutokana na
Nilikuwa siendeshi. Nilikuwa najua siwezi kuendesha gari maisha yangu mpaka nakufa.
Ikawaje sasa?
Kwa hiyo ilivyoenda nikawa naendeshaga tu na ujamaa, nilimpa gari akawa kama kama taxi, kama Bolt sasa hivi. Akawa ananiletea hela, ama nikitaka kwenda sehemu namuita ananipeleka hivyo. Yes.
Sasa ilikuwa kwaje sasa? Nani kufundisha kuendesha gari?
Gari nilivyopata, nilivyotaka tena kununua gari, nikanunua gari afu nikaajiri dereva
Yaani dereva uliajiri dereva kwa maana kwamba unakufundisha?
wa kuniendesha, sio kunifundisha, wa kuniendesha.
Ah, kumbe uliajiri. Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa nikaona Roja, dereva anakuwa kama vile ndo mpelelezi wangu yani. Yaani kokote napoenda lazima ajue. Kwenda kwa demu anajua mtu mambo gani, anakuwa mambo ajabu ajabu kule. Unataka kukaa na demu kidogo kwenye gari ndugu yangu. Shalukani na Kajoi zipigwe kidogo, kuchi kuchi hotai jamani, watu kumbushane. Dereva mpaka umwambie shuka nje. Yaani dereva anakuwa anajua posti zako zote. Alafu kitu kikubwa kilichokuja kuniumiza ni ile asubuhi kwamba nina appointment na mtu Serena, alafu dereva hayupo.
Ah, kwa hiyo inabidi umsubirie dereva afike.
Nampigia amekuja saa 4 alafu appointment yangu mimi saa 3 kule. Umeelewa? Kwa ile ndio iliniumiza sana nikaji. Alafu kuna jamaa mmoja akaniambia, Hamisi, mbona unaweza wewe, hebu Google mtandaoni. Kwa hiyo ni Google Google nini, alafu nikaenda
Uligoogle katika nini?
kuna jamaa yule ambaye aligoogle mtundu wa mitandao. Google kule Google Google kwa nini, alafu tukaenda na mtu tukawa tunamuelekeza, ndio akatengeza vifaa. Kwa kutengeneza nikaanza kujifunza taratibu taratibu mpaka leo nikajua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo alivyo Google pale alikwambia bana, ili ukae kwenye steering lazima uweke kitu gani pale?
Ilionyesha kila kitu. Google ilileta kila kitu.
Sasa unakaje pale kwenye steering?
Nafikiri wataona ukiwaonyesha pale. Yeah.
Ah, okay. Si, ulivyoingia barabarani siku ya kwanza hujagonga kweli?
Siku ya kwanza maana nilikuwa natoka Magomeni. Nimetoka Magomeni hadi Sinza, boxer, suruali, t-shirt yote imeloa.
Wacha.
Si unajua mara ya kwanza kuendesha gari. Kwa hiyo nikafika nikabidi niingie kuoga tena.
Hamisi. Watu walikuwa, kuna mtu alicomment kwenye Instagram pale baada ya kuona umeposti gari alafu unasema Hamisi hapa haiwezekani, atakuwa amesimama hajakaa.
Wapi? Nimekaa vizuri kabisa. So na enjoy kabisa. Comfortable kabisa.
Wanasema oh, shingo lazima iwe kama mdada anavyo.
Hapana brother.
Unashaona wanawake wanaendesha magari, shingo iko juu.
I mean, usimwona mimi naweza kaongea Kiingereza hapa watu wasielewi.
Ah, hivi na Kiingereza kipo?
Loja. Loja bro. Ama huyu ndugu yangu. Kimelala hapa ndugu yangu. Ama niwapige kidogo hapa wewe.
Hebu wapige tu ndogo.
Unajua Loja, I'm drive the very very nice to the around this is the plot. Watu waache kidogo Roja.
Kwa hiyo ukienda Dubai unapiga yai kabisa.
Lakini me do you speak, unakuta mzungu au Mwarabu anauliza, are you speak? Yes, sir. Yes, I mean speak English.
Ah, sijakusikia umesema?
Yes, yes, I mean and speak English. Si umenielewa? Wasome umenielewa Roja. Yes.
Tia tia maji Kiingereza cha.
Tia tia lazima. Umo tunaelewana.
Kwani wewe umeishia darasa ngapi?
Mimi nimesha la 7.
Darasa 7. Ah, kumbe ukuendelea sekondari.
La 7 tu ndugu yangu. Kwanza shule nilikuwa sipendi.
Kwa nini ulikuwa hupendi shule?
Sipendi tu of course. Mimi nimejua kusoma, mamangu mzazi ndo kanifundisha. Sijajua kusomea shule. Mamangu mzazi kaandika ile A E I O U B B B B ndio nimejua kusoma.
Sawa. Ah, na kitu ambacho pia nimekutana nacho kwenye katika pita zetu mjini, nikasema bwana, siku nikutana na Hamisi kwenye interview inabidi nimbonyeze hili swali. Umeniambia kwamba kwa asilimia kubwa unafanya biashara, si ndio? Unafanya biashara, wengine wanakuzushia mara sijui unauza nini sijui. Umeona eh? Mtu ananiambia bwana Hamisi yule bwana ana shughuli zake zingine pembeni. Umekutana nayo lakini au ni shughuli gani unajua?
Nimeshakutana nazo, unajua Roja. Hapana.
Wananiambia bwana wewe ni mganga, unatibu tibu watu.
Sasa Roja, maneno si hapo ndugu yangu. Kama nimeambiwa muuza unga atashindwa kuambiwa mganga?
Ni kweli mganga sio mganga?
Siwezi kufanya mambo hayo Roja. Sasa Roja, kwani mimi nishawahi kuuza unga?
Wanasema wakisafiri kwenda China, akisafiri kwenda Uturuki, akaenda Dubai na kutibu watu.
Ngoja hapo brother, kwani mimi nishawahi kuuza unga?
Mimi sijui.
Ndio nakwambia sijawahi kuuza unga, lakini pia kashfa ya kuuza unga.
Kwa hiyo na hii wanaosema kwamba ni mganga sio kweli.
Maneno ya watu bro. Labda alivyoniona nilivyokuwa na shoot kwenye zahanati ya kijiji ile nilivyo kama mganga, hapo sawa. Lakini sijawahi kuwa hivyo nani.
Okay.
Wahi kuwa mganga. Sina, katika familia yangu hamna mtu mganga. Sema nina mikoba. I don't know my business. Siwezi jua.
Shemeji yupo eh?
Shemeji?
Au mashemeji zetu?
Shemeji nilikuwa naye afuka mwacha.
Umemwacha kwa sababu gani? Na Hamisi umepata mafanikio ndugu yangu, tena unamwacha shemeji.
Roja.
Wanasema nyuma ya mwanaume bana, nyuma ya mwanaume kuna mwanamke.
Sio nyuma mwanaume, mbele ya kwenye mafanikio ya mwanamke kuna lazima mwanaume yani yupo tu. Yeah.
Na kwa mwanaume vile vile.
Kwa mwanaume asilimia chache sana brother.
Acha mambo yako bwana.
Chache sana brother. Asilimia chache sana. Kwa sababu mimi Roja sasa hivi nikwambia nikisema nioe, mwanamke anakuta nina gari, ndani kuna kila kitu, nimejieneza kwa kila kitu, biashara ninazo. Haya, hata siku akisema kwa chatu tugane mali nampiga kibao tu. Naambia umevikuta, ondoka.
Kwa sasa hivi una nyumba ngapi?
Mimi nyumba sijajaliwa bado inshallah.
Okay. Lakini gari ndio hii moja.
Gari na viwanja pia.
Viwanja unavyo.
Basi viwili tu.
Okay, una viwanja vingapi? Okay, na gari moja ndio hii.
Gari moja.
Okay. Sawa, lakini pia umesema kwamba wakati unaanza kujifunza funza kuendesha magari ama wakati unaendeshwa gari na yule dereva wako, uliniambia wakati mwingine ulikuwa unapata tabu ya unapoenda kwa mwanamke wako inabidi dereva ashuke chini. Nikaa najiuliza, Hamisi shemeji yetu mbona huwaga amposti na mpaka umefikia pahala umemwacha. Kwa nini Hamisi? Hamisi wanawake wanapenda maisha mazuri, wanapenda kuona magari kama
Hapana, nakwambia Roja kitu kimoja. Sio kwamba wanawake of course huwezi kukosa mwanaume, huwezi kukosa wanawake. Ya kwanza wajua unielewe. Lakini katika sisi wanaume tuna tabia moja. Katika wanawake watano unakuta kuna ule mmoja ambao kuna nafasi fulani unampa kwamba huyu unamweka kama mke wangu.
Lakini yupo, si ndio?
Umeelewa? Yupo yeye, sio kwamba hayupo, ni naye.
Ndio yule ambaye mara nyingi unakuwa unampost post.
Hapana, hapana, yule nishamwacha. Alafu sijai kumpost mwanamke mimi.
Nilishakuona umepost mwanamke bwana, anakubembeleza bembeleza.
Alipostigi yeye mwenyewe bahati mbaya, mimi sijai kupost.
Ndio lakini yeye, si ndio?
Nilikuwa nimelala akaposti bahati mbaya mwenyewe. Sio mimi.
Ukughadhabika lakini ile. Ukughadhabika ile.
Ni unamwacha sometime. Unajua mwanamke Roja, mimi maarufu. Sasa katika maarufu yangu, maisha ambayo nataka kuishi mimi, sitaki kuishi kama wanavyoishi wasanii wengine. Leo unakuja kuoa mwanamke unamfanya kuwa maarufu, anakuacha afu leo anakuacha wewe, anaenda kwa mtu wako, rafiki yako pembeni, naye ni msanii mwenzako ama mtu maarufu mwenzako, unasikia sasa hivi ndio anadate naye. Au ujinga huo mimi sipendi ndio. Siwezi kukubali ujinga huo. Ndio mimi binafsi Roja katika maisha yangu. Hata leo nikija kuoa, mwanamke anaweza kutrend siku ya harusi yangu, lakini akiisha tu harusi ni mimi na mke wangu, ya mtandaoni aniachie mwenyewe ndio nitayaweza.
Wewe unataka mwanamke wa namna gani?
Yani ambaye hahusiki kwenye mitandao kabisa.
Okay. Sasa lakini kuna wanawake na wadada ambao wanavyokuona unapata mafanikio wanakuja kuja DM kule. Hamisi mimi nakupenda na nini na nini, si zipo hizo.
Na afu wengi wanaokuja sio type zangu. Yeah. Wengi sio type zangu. Roja, kuna mwanamke nikikwambia ukinikuta hata leo na kesho kutwa mimi nikioa, yani mke wangu kuna mwanamke akinikuta nao, yani design anabidi ashtuke. Roja, mimi vitu vyeupe bwana.
Ndio maana Juma aliniambiaje bwana Hamisi anapenda Waarabu.
Sio Arabu, mimi napenda shumbe shumbe.
Wacha.
Shumbe shumbe hizi. Alhamdulillah ndo rangi zangu mimi. Kwa mwanamke mke wangu aje kunikuta sema na shumbe shumbe. Imevaa ushungi halabu ya Zanzibar au Tanga. Zanzibar au Tanga. Awe na mashaka na mimi. Akija akinikuta na mweusi afu eleweke wa mbele, asina mashaka.
Huyo rafiki. Kwa hiyo jimbo liko wazi, watoto wa Tanga shughuli kwenu
Sasa jimbo mseme alipo wazi.
lipo.
Alipo wazi mkubwa. Jimbo alipo wazi, sema watu wanazidiana maarifa. Anaweza akatokea huyo kumziba maarifa. Mwanamke kumzidia maarifa niliokuwa naye. Hivyo huwezi jua.
Okay. Panapo majaliwa wewe kabisa, kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai, wewe plani yako ya kufunga ndoa ni mwaka huu au mwakani?
Roja, hii clip naomba uhifadhi. Hii clip ya sasa hivi, Roja naomba uhifadhi. Naomba uhifadhi. Mwaka huu inshallah, mwaka huu mwezi wa huu ninavyoongea sasa hivi. Leo ni tarehe 1, tuseme tarehe 1, tarehe 30 mwezi wa 9.
Leo tarehe 30.
2025. Inshallah mwaka huu mwishoni mpaka mwezi wa 12 nitatoa barua. Ndoa mwakani.
Ndoa mwakani.
Ndoa mwakani. Taiona harusi, nitafunga mji huu.
Kwa hiyo shombe shombe tayari tulisha mzoom pole kwa
Nitafunga mji huu, nielewe mimi. Mji nitaufunga. Roja. Media zote unazojua lazima ziwe kwangu mimi. Mji nitaufunga.
bwana bwana.
Si watu wanafanyaga shughuli, wanafanyaga harusi, tunaziona. Ya kwangu mimi tuombe uzima inshallah, na Mwenyezi Mungu harusi yangu aikinge, naamini Mwenyezi Mungu harusi yangu ataikinga na husuda na hasadi za roho za watu. Tutaufunga mji. Tuko hapa kubwa uzima mabraza.
Na michango ruksa.
Michango ruksa. Michango ruksa.
Watasema huyu Hamisi anataka kufunga.
Michango ruksa mkubwa. Sijajiweza. Michango ruksa. Roja, hebu tofautisha michango ruksa.
Wanasema Hamisi ana hela, anataka kuchangiwa tena hela nini?
Hapana Roja, sina la za hivyo. Mtaji wangu kizidi sana milioni 30, sasa milioni 30 nafanya shughuli gani? Roja, sherehe yangu ya harusi ndio sherehe yangu ya pili. Binadamu ana sherehe hizi.
Tatu.
Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, harusi, ya tatu kufa. Nimemaliza. Kwa kabla sijafa lazima nifanye sherehe yangu ya pili.
Inshallah.
Kikubwa uzima.
Na tuweke limit kidogo labda kwa ndugu zetu kama kina Juma Lokole, watu wa karibu kabisa, labda pengine wao wewe una plan kuambia labda kiasi chao cha pesa cha mchango ni kuanza kiasi gani?
Ajuma mwenyewe kashaambia anatoa milioni 5.
Milioni 5.
Amesema atatoa milioni 5.
Milioni 5 ya nchi gani? Milioni 5 ya nchi gani?
Milioni 5 ti shilingi ya Tanzania milioni 5. Atatoa.
Mashallah. Mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe na nikutakia kila laheri. Kwanza hongera sana, ni kijana ambaye pia unapambana. Labda cha mwisho ungemwambia nini kijana ambaye pia anakutizama sasa hivi, labda anamuona Hamisi amepata mafanikio, ananunua magari, anabadilisha magari, anamiliki viwanja, labda pengine ana mpango wa kumiliki nyumba. Kwa mtu ambaye pia amekaa anamwangalia Hamisi, yule muuza unga, yule sijui nini, unamshauri nini katika mapambano yake?
Katika kumshauri kwangu mtu ama kijana mwenzangu, kikubwa kabisa kwamba katika kutafuta maisha ni kugumu, lakini ukishaanza kutafuta maisha, ukianza kujipata, kashfa kuzipata ni kitu cha kawaida sana. Hilo kijana wote inabidi alijue. Yaani swala la kashfa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Okay. Sawa. Mimi nikushukuru sana Hamisi mzee wangu.
Na mimi nashukuru sana. Asante sana. Roja.
Wanakuita Hamisi. Hamisi,
Actor, naitwa Hamisi Actor, sio wa Hamisi Toto, kiboko ya toto.
Bwana, naona umeplay na plate number kabisa.
Kabisa ndugu yangu. Unaambiwa Mswahili akipata ndo utapoelewa kipele kinawasha wapi, akikune vizuri. Ndio mimi sasa. Si umeelewa?
Bana, tuko na ndugu yangu Hamisi actor na sasa hivi ana new baby in town.
Kabisa wanakuambia trendi ya mwaka huu, yani unasikia trendi na utamba da, na yeye anayo sasa hivi.
Gari. Bwana bwana bwana, umesikia maneno yake eh?
Roja, saa 12 nipigie simu nikuokoteshe kidogo.
Nenda kuokota tajiri mtoto.
Nipigie simu saa 12.
Unaona mzigo huu hapa bwana. Umeona mzigo bwana, Hamisi anaondoka na mzigo wake safi kabisa. Mlikuwa mnajiuliza Hamisi, watu walisema oh, Hamisi hawezi kuendesha gari. Haya, huyu hapa anaondoka. Ehe.
Kama nilivyowaambia Roja, vijana wenzangu, wanapojitafuta wasiogopi maneno, wasiogopi kusemwa vibaya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukiogopa kusema vibaya hutofika mbali bro, nielewe. Ukiogopa kusema mbaya hutofika mbali. Tupambane jamani, vijana wenzangu.
Anakonda linaondoka hilo.
Ni moja kabisa 2017.
Umeondoka.
Ndio naondoka hiyo.
Bana, hatari. Unaona Hamisi anaendesha kabisa mchumo wake safi, anaondoa gari yake safi kabisa. Oh, anakonda ila hapo Hamisi Toto plate number.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.